Wanitosheleza upendo wako. Wewe ni Mungu.
Shalom, shalom, amani ya Yesu na iwe pamoja nanyi nyinyi wanangu kokote kule mliko katika ulimwengu wote na Tanzania nzima, na wasalimu kwa jina la Yesu. Katika msimu huu wa maombi wa mwezi wa 10, Bwana ametujalia tumepanda katika vilele vikuu vya mlima, na kama mnavyoona niko kwenye jabali hapa, tuko katika hali ya maombi, lakini kubwa zaidi ni kushukuru na kukubarikia kwamba Mungu amekupa neema, umeweza kufuatilia na kutazama, lakini zaidi ya yote kwamba hakuna jambo linalowezekana isipokuwa kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kumtafuta Mungu kwa uso, na Mungu ataonekana. Madamu amesema tumtafuta anapatikana, basi inatulazimu tuache mambo mengine na kuingia katika hali ya kumtafuta Mungu kwa nguvu na kwa moyo na kwa roho, na kwa kuwa Mungu anatupa kiasi cha roho kwa ukubwa, na ndio maana tunaweza kuja hata mahali hapa ambapo shughuli na kazi zote tunakuwa tumezisimamisha, bali tumehudhurisha roho zetu na mioyo yetu na akili zetu ili Mungu aweze kusema na watu katika hali halisi. Lakini bado nakutangazia wewe ambaye bado moyo wako unasuasua, alafu bado mambo yanakusonga, nafasi hii ambayo unasikia sauti hii ni kwa ajili ya uponyaji. Sauti hii ni kwa ajili ya kukuondoa kwenye mateso. Sauti hii ni kwa ajili ya kukufanya wewe uwe karibu na Mungu. Mungu anakutafuta sana kwa ajili ya kukuweka wewe uondokane na masumbufu ya ulimwengu huu. Kwa leo nakualika katika hali halisi, mtazamaji wangu unayefuatilia katika kipindi cha chaneli yetu ya YouTube ama ya online ya Maachilio au katika Rabi TV. Mungu kwa kuwa ni mwema na ameweka mawazo mazuri, basi hii ni nafasi yako nzuri kwamba nuru ya Bwana imekufikia. Kama ambavyo nakutangazia, mimi ni mtumishi wa Bwana, naitwa Prophet Uswege Mwaigaga, na pamoja na jopo la mitume kama mnavyowaona. Hebu wapelekee kamera kidogo kule, watazamaji waweze kuona kile ambacho kiko katika mlima huu. Na mlima huu ni mlima mkubwa wa maombi, na unavyoona kuna miti ya mikuyu ambayo pia Lazaro aliwahi, Zakayo aliwahi kupanda, wakasema Zakayo, shuka upesi, wokovu umefika nyumbani mwako. Yamkini alama ya mkuyu hii ikawa ni nafasi ya Mungu anakuita wewe kwamba shuka upesi, manake nyenyekea, nyumbani mwako wokovu umefika. Na kama mnavyoona tuko kwenye safu za mlima mahali hapa ambapo Mungu ametupa neema leo kukutangazia wewe wokovu na habari njema ya kwamba yalikuwa nakutesa yasikutese tena, ya kwamba yalikuwa nakuonea yasikuonee tena, ya kwamba ulikuwa na mauti zinaua wa ndugu zako zisiwaue tena, ya kwamba kulikuwa na roho zinaharibu biashara zisiharibu tena, ya kwamba ni roho zilikuwa zinaharibu elimu ya watoto wako zisiharibu tena, ama ni roho inakufanya uko kwa madeni, madeni yasikutese tena. Roho ya Mungu ni kwa ajili ya kukuinua na kukufanya wewe uwe mtu mwingine mpya, na neema hii imekujiria pindi unaposikia sauti hii. Ni roho yako iamini na kupokea nguvu ya Mungu, na utaondolewa kwenye hali hiyo ambayo sasa hivi inakusumbua. Nami nakutangazia ni mjumbe wa Bwana niliyotumwa kwa ajili yako, yako maisha mapya ya mgeuko, usikiapo sauti na neno la Bwana siku ya leo. Kwa hiyo nakualika uwe tayari kama vile ambavyo na sisi tuko tayari, tumepanda mlima huku mrefu, kule ndo chini, na ile safu ile inatungoja kwa wakati mwingine. Hebu uonyeshe safu ya mlima ile, nyakati zijazo tutaziendea. Na kama unavyoona huko ni bondeni watu wanaishi, na huku ni mbali sana. Huu mlima uko almost kama kilomita kama 80 kuja juu. Kwa hiyo unaona ile safu iko juu kabisa, juu ya mlima. Na mlima pale mahali siku ya mwezi zamani niliwahi kupanda, na leo nimekuja na mitume tumepanda mlima kwenye safu ya chini, lakini siku zijazo tutakuwa juu kabisa. Lakini hapa pia yako majibu yako. Nikutakia amani ya Yesu. Shalom, shalom, na Bwana wa mbinguni akuponye sawa sawa na vile utakuwa umesikia na kuamini neno la Mungu siku ya leo. Ubarikiwe sana na baraka ziwe juu yako. Amen.